Mtazamaji wa Global TV, tukio kubwa ambalo limefanywa na wanamuziki wa Bongo Flava ambao wamechonga barabara kwa muda mrefu na wana show tarehe 22 ya mwezi huu wa 8 2026 hapa Dodoma, la kuja kumtembelea aliyekuwa mke wa marehemu Mandojo nyumbani kwake, lakini kumpa pole na kumkaribisha kwenye show. Ni tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi sana.
My darling husband. Najua kabaki picha tu.
Friji mngekuja huku. Yasini, mngerudi nyuma sasa.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona wasanii wamekuja kumtembelea mke wa marehemu Mandojo, na hapo unaona kuna Domokaya, lakini pia kuna Fid Q na wasanii ambao wanaongoza miaka 30 ya Bongo Flava. Na unafahamu kabisa kwamba miaka 30 ya Bongo Flava inadondoka sasa Dodoma siku ya Jumamosi ya tarehe 22, ambapo wasanii zaidi ya 45 watapanda, lakini wakaona hawezi kufanya jambo hilo kubwa bila kumtembelea mke wa marehemu Mandojo na kuja kumpa pole na kumuonyesha kwamba wako naye pamoja kwa namna moja au nyingine. Na wasanii ni wengi ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kila kitu ambacho kinaendelea kuhakikisha kwamba wanamfariji na kumuonyesha kwamba wanakumbuka kile ambacho wamechangia kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia wanakumbuka kwamba yeye ni shemeji yao, na ndio maana safari ya kwanza tu kudondoka hapa Dodoma wameamua kuja moja kwa moja nyumbani alipokuwa akiishi Mandojo. Endelea kukaa na Global TV kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinafanywa na wasanii ambao wamechonga barabara ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanathaminiana na kukimbiliana wakati wote, iwe shida iwe raha. Sio tu kusema kwamba ni show ambayo unakwenda kupata pesa, sio tu ni show ambayo inaenda kufanya kitu gani cha tofauti, lakini ni show ambayo inakumbuka utu wa mtu ambaye amechonga barabara, ameweza kukifanya kiwanda cha muziki kiweze kukaa hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho ya marehemu Domokaya Mandojo mahala pema peponi. Na kama unavyofahamu kwamba sasa hivi Domokaya anaimba peke yake, lakini kuna namna ye mwenyewe moyoni kwake anasema ningekuwa na rafiki yangu, ningekuwa nafanya mambo makubwa zaidi ya hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi kufahamu kila kitu. Global TV tuko hapa na mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.